Mambo vipi? Ni Ijumaa tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2023. Weekend hii kuanzia leo hadi pengine siku ya Jumapili, huenda makubwa yakafanyika katika kukamilisha usajili wa wachezaji ambao wanawindwa na timu tofauti barani Ulaya. Manchester United inatarajiwa kukamilisha usajili wa kipa wa Cameroon Andre Onana pauni milioni 43 kutoka Inter. Arsenal vile vile Declan Rice inasemekana kwamba huenda akaiaga rasmi klabu ya West Ham United kabla ya kuthibitishwa kuwa sajili mpya ya wanabunduki na kusafiri na kikosi. Jana walicheza mechi ya kirafiki Ujerumani dhidi ya Nuremberg, mechi iliisha sare ya bao 1-1. Watatoka kuelekea Washington, Marekani ili kucheza mechi tatu za kirafiki dhidi ya wachezaji wa Marekani mchanganyiko Manchester United na pia klabu ya Barcelona, na huenda Declan Rice akawa miongoni mwa wachezaji hao. Vile vile Moises Caicedo baada ya kujivuta hatimaye kuna mwangaza, maanake huenda akasajiliwa rasmi na The Blues, yani Chelsea, ili kuzidisha nguvu safu ya kati. Safari ya kombe la dunia mwaka 2026 imeng'oa nanga rasmi barani Afrika. Kumbuka kwa mara ya kwanza timu idadi itaongezeka kutoka 32 hadi 48, na pia kwa mara ya kwanza mataifa matatu tofauti yatajumuika ili kuandaa mashindano ya soka ya kombe la dunia. Itakuwa ni Marekani, Canada pamoja na Mexico. Barani Afrika mataifa yote 54 yamepewa nafasi, manake draw ilifanyika jana Abidjan katika taifa la Ivory Coast, na mataifa yote 54 yamewekwa katika makundi tisa, kila kundi lina timu sita. Watamenyana, mshindi ambaye atakayeongoza kundi lake atajikatia tiketi ya kuelekea kwa kombe la dunia moja kwa moja, lakini timu nne ambazo zitamaliza kwenye nafasi ya pili na ubora wa alama basi zitacheza michuano ya mchujo kuchanganyika na mataifa kutoka mabara mengine tofauti. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars ina kibarua kigumu, imepangwa katika kundi F pamoja na vigogo Ivory Coast, na pia watakabana koo na timu ya taifa ya Gambia. Kuna Gabon, Burundi pamoja na visiwa vya Ushelisheli. Majirani Taifa Stars ya Tanzania iko kwenye kundi E na ina kibarua pia dhidi ya timu ya taifa ya Morocco ambayo ndio timu bora barani Afrika hivi sasa, ikizingatiwa makala iliyopita Qatar mwaka 2022 walifika hadi awamu ya nusu fainali. Kuna timu zingine kama vile Congo pia na Zambia, timu ambayo huenda ikaipatia ushindani. Zambia kumbuka walishinda AFCON mwaka 2012. Uganda Cranes pia wako kwenye kundi G, watakabana kona Algeria, mabingwa wa AFCON mwaka 2019, na pia kuna timu ambazo huenda wanatarajiwa kupata ushindi, mataifa kama vile Botswana na pia Somalia. Michuano ya kufuzu kombe la dunia itang'oa nanga rasmi kati ya tarehe 13 na 21 mwezi Novemba na kukamilika mwaka 2025. Na katika soko la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya, tuanze na mabingwa wa EPL Manchester City. Inasemekana kwamba klabu ya Al Ahli nchini Saudia inapanga dau la pauni milioni 30 ili kumsajili mchezaji wa Algeria Riyad Mahrez, winga wa Manchester City. Al Ahli ni miongoni mwa timu ambazo zinadhaminiwa na hazina ya kitaifa nchini Saudia, kwa hiyo wana hela na wana uwezo, hasa baada ya kupandishwa daraja kurejea tena katika ligi kuu ya soka nchini Saudia msimu unaokuja. Vile vile inaaminika kwamba klabu ya Al Ettifaq ambayo inaongozwa na mchezaji wa zamani wa Uingereza na Liverpool Steven Gerrard imefanikiwa kumshawishi nahodha wa Liverpool Jordan Henderson kujiunga nao. Kama nilivyokuarifu jana, wanapanga kumwongezea mshahara mara nne zaidi ya hela ambazo analipwa na The Reds hivi sasa. Na pia Fabinho ni mchezaji wa Brazil, umri wa miaka 29, anayechezea klabu ya Liverpool, anawindwa na klabu ya Al Ittihad ambayo iliwasajili wachezaji kama kina Karim Benzema na N'Golo Kante. Huenda ikamsajili Fabinho, manake wanataka kumwongezea mshahara pia mara tatu zaidi ya hela ambazo analipwa hivi sasa. Lakini badala yake Liverpool itabidi waharakishe katika kumsajili kiungo wa Ubelgiji kutoka Southampton ambaye ni Romeo Lavia, umri wa miaka 19. Kuna ushindani manake klabu ya Chelsea vile vile na klabu ya Arsenal pia ni miongoni mwa timu ambazo zinamuinda mchezaji huyo. Tukisalia Anfield, kiungo wa Uhispania Thiago Alcantara huenda akaondoka na Xavi Hernandez ambaye ni kocha wa Barcelona anapanga kumrejesha katika uwanja wa Camp Nou. Kumbuka alichezea Barca kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2013 kabla ya kuelekea Ujerumani kujiunga na Bavarians, kisha baada ya hapo akasajiliwa na klabu ya Liverpool. Alichezea Barcelona mechi 101, lakini katika miaka 3 amekuwa Anfield, amecheza mechi 97 pekee akiwa anatatizwa na majeraha ya hapa na pale. Inaaminika kwamba klabu ya Atalanta nchini Italia imekataa pendekezo kutoka Manchester United Kumsajili mchezaji ambaye ni mshambuliaji matata wa timu ya taifa ya Denmark Rasmus Hojlund, na pia watoe hela na waongeze mchezaji. Badala yake wanataka hela. Kumbuka wanataka zaidi ya pauni milioni 80. Kwa hiyo hawataki mchezaji na hela, bali wanataka hela kamili ili kumwachilia Rasmus Hojlund kujiunga na Red Devils msimu unaokuja. Kuhusu umiliki wa klabu ya Manchester United hii leo inaarifiwa kwamba bwenyenye kutoka taifa la Qatar ambaye ni Jassim Hamad Al Thani huenda akatafuta timu mbadala ili kuidhamini na kuimiliki rasmi. Hii ni baada ya kutokuwa na uhakika kuhusiana na Manchester United. Kumbuka Sheikh Jassim alikuwa anataka kuimiliki Manchester United 100%, jambo ambalo Glazer hawataki, maanake wanataka bado wawe wanasei katika timu hiyo. Ndiposa kuna wakati walikuwa wanafikiria kuchukua pendekezo la Sir Jim Ratcliffe. Haijabainika, maanake uamuzi haujatolewa na wamiliki hao ambao ni familia Glazer kuiachilia rasmi, ingawa wanataka kuiuza klabu ya Manchester United. Kwa hiyo kumekuwa na ghadhabu upande wa Sheikh Jassim na huenda akatafuta timu mbadala ili kuinunua rasmi msimu unaokuja. Mchezaji wa Marekani Christian Pulisic ametambulishwa rasmi kama mchezaji mpya wa klabu ya AC Milan nchini Italia. Amesajiliwa kutoka Chelsea kwa pauni milioni 20 na anajiunga na mchezaji mwenza wa zamani ambaye ni Ruben Loftus-Cheek, pia alijiunga na vigogo hao wa Italia. Chelsea hivi sasa wameanzisha mazungumzo rasmi wakitaka kumsajili Rayan Cherki ambaye ni kinda wa Ufaransa anayechezea klabu ya Lyon. Kumbuka Chelsea si mara ya kwanza kufanya biashara na Lyon, na walimsajili Malo Gusto ambaye ni mchezaji fullback wa Ufaransa kutoka klabu hiyo ya Lyon. Klabu ya Toffees yani Everton imekamilisha usajili wa Ashley Young ambaye mkataba wake ulikamilika na klabu ya Aston Villa alichezea msimu uliopita, na mkufunzi Sean Dyche anasema kwamba ana uzoefu unaohitajika kuwasaidia Toffees msimu ujao, manake amecheza mechi 422 katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Vilevile amewakilisha timu ya taifa ya Uingereza mara kadhaa na pia ana uzoefu katika assist, anaorodheshwa 15, manake ametoa assist 71 katika mechi zote ambazo amecheza katika ligi kuu ya soka nchini England. Mwisho kabisa, klabu ya Al Nassr nchini Saudia imepigwa marufuku ya muda kutosajili wachezaji. Hii ni kutokana na deni ambalo wanadaiwa na klabu ya Leicester City nchini Uingereza. Inasemekana hawakulipa pauni 390,000 katika usajili wa mchezaji wa Nigeria ambaye ni Ahmed Musa walipomsajili mwaka 2018. Hivi sasa anachezea soka katika ligi kuu ya soka nchini Uturuki, lakini watakapolipa hela hizo kulingana na FIFA basi wataruhusiwa, na ni hela kidogo ikilinganishwa hela ambazo wako nazo hivi sasa miongoni mwa timu kubwa katika soka nchini Saudia. Al Nassr ni timu ambayo ilimsajili Cristiano Ronaldo kutoka Manchester United na pia Marcelo Brozovic ambaye ni mchezaji wa Croatia kutoka klabu ya Inter. Mwisho wa fununu leo.